Fanyeni biashara, lakini nasema wazi ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Nataka nikwambie wazi, habari ya Mungu ni ya kwanza, habari ya Mungu ni ya kwanza, habari ya Mungu ni ya kwanza, si habari ya pili. Nataka nikwambie wazi ya kwamba kuna watu wanaabudu sanamu, kuna watu wanaabudu sanamu, wako bize kwenye kazi mbalimbali, habari za Mungu hawana muda nazo, wako bize na shughuli zao, habari za Mungu hawana nafasi nazo. Nataka nikwambie, usipokuwa makini, huyo mume wako atakuwa sanamu yako, huyo mke wako atakuwa sanamu yako, hizo fedha atakuwa sanamu yako, hiyo biashara itakuwa sanamu zako, hayo mashamba yatakuwa sanamu. Maandiko yanasema wazi ya kwamba msiwe na miungu mingine bali ni Mungu aliye hai.
Ila mimi.
Amina.
Msiabudu miungu mingine yote bali Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Watu maisha maabudu Mungu aliye hai, wanaabudu vitu visivyo Mungu, wameacha nafasi ya Mungu.
Amina. Amina.
Ngoja nikwambie wazi kwamba kuabudu miungu mingine maana yake nini? Ni kuweka nafasi ya Mungu, unaweka fedha zako nafasi ya Mungu aliye hai, unaweka mashamba nafasi ya Mungu aliye hai, unaweka mume wako nafasi ya Mungu aliye hai, unaweka mke wako, mke amekuwa ibada yako, fedha imekuwa ibada yako.
Amina. Sema, sema, sema. Amina. Sema tupone. Sema tupone.
Nataka nikwambie wazi, nyakati zinakuja na wakati unakuja, fedha utaziacha duniani, utaondoka mtupu. Mali utaziacha duniani, utaondoka mtupu. Yuko Mungu peke yake anastahili kuabudiwa. Wakati Mungu fanya mambo ya Mungu, wakati wa kazi fanya kazi.